Ndugu wanahabari, bajeti ambayo imepitishwa sasa ama ile ambayo tayari tulikuwa nayo na ndio tunakwenda kuimaliza ni bajeti hewa, ni bajeti ambayo haitekelezeki. Kama ambavyo mnaona, tunapanga bajeti, tunategemea kwamba fedha zitatoka kwa wakati na fedha zitapelekwa kwa jinsi ambavyo tumekubaliana ndani ya bunge, lakini matokeo yake ni kwamba bajeti haiendi jinsi ambavyo wabunge wamepitisha. Kumekuwa na matumizi mengi ambayo hata wabunge wanakuwa hawajayapitisha, lakini cha ajabu ni kwamba matumizi yale hatuelewi yanatoka wapi, na mwisho wa siku tunajikuta kile ambacho tumekipanga hakiendani na kile ambacho tumekikusudia. Kama mnavyofahamu, mwenyekiti wetu wa taifa, kiongozi wetu wa kambi rasmi ya upinzani, Mheshimiwa kaka yetu mpendwa, kiongozi wetu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alielezea kuhusiana na swala la budget kwamba bajeti hii ya serikali ni hewa, na sisi kama Baraza la Wanawake CHADEMA Taifa tunaunga mkono kauli hii kwa 100%. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu na tunaomba tuwaambie, hali ya kisiasa katika nchi yetu sio nzuri. Kutokana na hali ya ukandamizwaji wa demokrasia, uvunjifu wa sheria na uminywaji wa haki unaoendelea nchini, wanawake wengi wamekuwa na hofu ya kushiriki masuala ya kisiasa na hivyo kuzidi kuchelewesha malengo ya wanawake kama nchi ya kufikia 50% kwa 50 katika nafasi mbalimbali za maamuzi. Ndugu wanahabari, mpaka sasa nafahamu Watanzania wengi wanajua kuwa haki zao za kimsingi za kuwasikiliza viongozi wao wa kisiasa na wanaowawakilisha hususan kupitia vyama vya upinzani wamezuiliwa kufanya mikutano ya hadhara, ambayo mikutano hii ni halali kikatiba, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeamua kutunyima wanasiasa fursa ya kuweza kusikilizwa na wananchi waliotuchagua, lakini kupeleka sera zetu na hoja zetu na hata wao kutuuliza masuala mbalimbali ya kiutendaji katika maeneo yao. Hii yote tunaamini kuwa ni hofu ya watawala ambayo wanajua kwamba hakuna yani hawafanyi vizuri, na ndio maana wanakuwa na hofu ya kudhani kwamba tutakapokwenda kule basi tutasema yale ambayo yanaendelea. Lakini kukatazwa kwa mikutano ya kisiasa inaminya fursa za wanawake kueleza mahitaji yao na changamoto zao za kisiasa, kiuchumi na kijamii ambazo wanakumbana nazo kila siku. Na hata kwa viongozi wanawake tuliopewa dhamana kama sisi wabunge, madiwani, na nao wanakosa fursa za kukutana na wale wanaowawakilisha katika mikoa yao, wilaya zao, kata zao, vijiji zao na hata mitaa yao, na hivyo kushindwa kutoa mrejesho wa kile wananchi walichotutuma kukifanya. Tunatambua kuwa majukwaa ya siasa ni moja ya chombo muhimu cha kujifunza siasa. Wapo viongozi wengi waliweza kutambuliwa vipaji vyao kupitia majukwaa ya kisiasa. Uwepo wa mikutano ya hadhara miaka ya nyuma ulitoa fursa kwa vijana wengi na wanawake kuweza kujifunza na kuvutia vijana na wanawake, hasa mabinti, kutamani kuwa viongozi wanawake kama ambavyo ilivyo kwa mwenyekiti wetu wa Baraza la Wanawake Mheshimiwa Halima Mdee, lakini walipenda Esther Matiko, Paulina Gekul, Esther Bulaya, na kina mama Kaboyoka, wakina mama Kiwanga. Wote hawa waliweza kufanya siasa za majukwaani, waliweza kufanya siasa za kuonekana na kupelekea sisi wengine tukaona na tukaweza kusema kwamba na sisi tunaweza kufanya kile ambacho wenzetu wameweza kufanya. Mpaka sasa serikali ya awamu ya 5 inakataza siasa mashuleni, vyuoni, inakataza mikutano ya hadhara, imezuia hata bunge kuonyeshwa live. Imefikia sasa viongozi tukisema tunatoka kusema chochote tunakamatwa. Yaani sasa hivi kamata kamata imekuwa ni kama fashion sasa. Hatujui Hata hili leo ninalolizungumza sijui nikitoka hapo nje itakuwaje, lakini ni jambo la kawaida sana, tumeshazoea kwamba wakati wowote utakamatwa, utawekwa ndani, mwisho wa siku maisha yataendelea kama kawaida. Lakini ndugu wanahabari, tumeshuhudia pia viongozi wetu wa kitaifa kama nilivyosema awali wakikamatwa, na sio viongozi wa kitaifa peke yao, kuna wabunge wana kesi, kuna madiwani wana kesi mbalimbali, lakini kuna viongozi wetu wa kisiasa kwenye maeneo yao wana kesi mbalimbali. Lakini kwa kutumia maneno haya tunashuhudia wananchi wengi wananyimwa uhuru wao wa kutoa maoni, kuikosoa serikali na hata wengine wanaishiwa kufungwa. Jambo hili linaumiza sana na ni kinyume kabisa na misingi ya kidemokrasia na inaharibu kabisa utamaduni wetu wa kufanya siasa safi na ni kinyume kabisa cha misingi ya utawala bora. Ndugu wanahabari, kutokana na hali mbaya ya kisiasa hapa nchini, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupitia Baraza la Wanawake CHADEMA Taifa limeamua kuanza kutoa mafunzo kwa wanawake nchi nzima ili kujua mbinu mbadala za kufanya siasa katika taifa letu. Tunawatia moyo na ujasiri viongozi wetu na kuwapa mbinu za kufanya siasa kuanzia kwenye ngazi ya familia. CHADEMA inawataka wanawake kusimama kidete na kwa umoja wao kuhakikisha kuwa nchi yetu inarudi katika misingi ya utawala, haki na demokrasia bila kujali itikadi za vyama. CHADEMA inaamini wanawake ni jeshi kubwa na wana uwezo mkubwa wa kubadili mtazamo wa fikra hata za wale ambao wamekuwa wakienda kinyume na matakwa ya kijamii. Mpaka sasa wanawake tuna 55% katika jamii yetu na ni wanawake, hivyo kuungana kwetu kutasababisha mabadiliko makubwa katika siasa za nchi hii. Kupitia Baraza la Wanawake tunawaasa wanawake kuwa mstari wa mbele katika masuala ya siasa na hata kujitokeza katika kupambania fursa mbalimbali kuanzia serikali za mitaa hapo mwakani na hata uchaguzi mkuu, ili tuweze kwa umoja kuleta mabadiliko, kuleta ustawi wa jamii yetu na kuzidi kusimamia misingi ya haki, utawala bora, amani na utulivu wa nchi yetu. Ndugu wanahabari, bado tunao watoto wa kike wanaokumbana na changamoto nyingi ikiwepo kupata mimba za utotoni. Na mimba za utotoni zimeongezeka kwa kiwango kikubwa. Sasa badala ya serikali kufanya tathmini ya kina kujua chanzo cha tatizo ili kupata suluhu, badala yake wanasema wanakimbilia kutoa adhabu ya kuwafukuza mashuleni bila kuangalia athari zake kubwa kwa siku za mbeleni. Serikali imeshindwa kuangalia hatima ya watoto wataozaliwa na watoto hawa kujua hali zao za kimaisha na kiuchumi kwa siku za baadaye kutokana na kukosa fursa ya kupata elimu na hali za familia zitakazobeba mzigo huo. Haya mambo yanabidi yaangaliwe kwa kina na sio kufanya maamuzi ya hasira ambayo yatazidi kuligharimu taifa siku za mbeleni, ikiwamo kuongeza idadi kubwa ya wazazi wasiokuwa na elimu, na wazazi hao ni sisi wanawake, na hasa ongezeko la umaskini ndani ya familia zetu na kuongezeka kwa idadi ya watoto wengi wa mitaani. Baraza la Wanawake CHADEMA Taifa linaitaka serikali kutafakari upya na kuitisha mijadala ya pamoja ili kutafuta tiba ya kudumu kwa tatizo hili. Hatuwezi kamwe tukajikomboa kwenye umaskini kama wanawake watakosa fursa ya elimu. Ndugu wanahabari, Baraza la Wanawake CHADEMA linazidi kuamini katika vipaumbele vinavyowagusa wanawake moja kwa moja, ambao ndio wadau wakuu wa maendeleo ya nchi hii, na vipaumbele vyenyewe ni kama vifuatavyo.
Kwanza ni elimu, lakini lingine ni kilimo, mifugo na uvuvi. La tatu tunasema ni viwanda, kwa maana katika mnyororo wa thamani wa kilimo. La mwisho kabisa ni afya na maji. Kutokana na haya yanayoendelea ya kisiasa kwa sasa, ni ukweli usiopingika. Kwanza kabisa, bado tunaendelea kufanya siasa. Hatujaacha kabisa kufanya siasa. Hatufanyi siasa za majukwaani wala hatufanyi siasa za kupita kwenye maeneo yetu, lakini bado tunaendelea kufanya siasa, na hata tunapoingia kwenye chaguzi siasa tunazifanya, na tunaona ni kwa jinsi gani Watanzania bado wanatuelewa. Kwa hiyo swala la hofu ya kupoteza majimbo tulionayo halipo. Ndo kwanza tunazidi kujizatiti kwenye majimbo tulionayo ambayo tuna wanawake 6, lakini tunaendelea na mchakato wa kuhakikisha tunapata wanawake wengi wa kugombea majimbo mengi zaidi na kuhakikisha tunapata majimbo mengi zaidi 2020. Swali la pili kuhusiana na swala la kanga, t-shirt na vifaa vingine ambavyo ni ukweli usiopingika. Ndani ya CCM wenzetu wanapewa bure. Yaani si wa kipindi cha chaguzi kofia, t-shirt na kanga kugawanywa mtaani, yani ni kitu cha kawaida sana. Lakini sisi ukikuta t-shirt kama hii inasambaa mtaani, basi angalia sana yani kwamba kuna nini ambacho kinaendelea. Lakini kila mwanachama wa CHADEMA anayeingia kwenye chama hiki, aliyopo kwenye chama hiki, unayemuona kavaa sare ya CHADEMA, sare hiyo ananunua mwenyewe kwa gharama zake. Hatugawi t-shirt, hatugawi vilemba, hatugawi kofia. Sisi tunatoa neno na wao wanalielewa na wanalipokea. Tunakwenda kujenga chama chetu.